Huku zikiwa zimesalia siku kadhaa kabla ya kufunguliwa kwa shule, haya ndiyo mandhari yanayoshuhudiwa katika maduka mengi ya kuuzia bidhaa za shule kama vile sare na vitabu, huku wazazi na wanafunzi wakiwa mbioni katika maandalizi ya muhula wa kwanza mwaka 2012. Licha ya shamra shamra za hapa na pale, wazazi na watoto wao hasa wanafunzi wamedhihirisha kuwa hawangetaka kufikwa na mambo ghafla bin vu, hali iliyowafanya baadhi yao kujiandaa mapema kwa kununua bidhaa kama vile sare na hata vitabu vya shule. Dennis Kitui ni miongoni mwa wazazi wengine wengi ambao hawangetaka kuachwa nyuma katika maandalizi haya ya mapema kwa watoto wao.
Nimekuja kufanya shopping ya mtoto ambaye napeleka Naivasha boarding school.
I did most of my shopping in early December, and by that time the place was not congested. It was very good.
Sasa nimekuja kufanya shopping ya shule mapema, angalau sasa shule zikifunguliwa upate nimejiandaa.
Hata hivyo, panda shuka na kero kubwa kwa wazazi hawa ambao hawana budi ila tu kutimiza wajibu huu ni kupanda kwa gharama ya maisha na hasa bidhaa. Wanalalamika kuwa bei ya bidhaa za shule imepanda maradufu kiasi cha kuwafanya kutoweza kutimiza mahitaji yao yote kwa watoto wao.
Lakini nimekuta bei ziko juu sana, bei juu sana. Nilikuwa nataka kununua kama pea mbili tatu, lakini haiwezekani.
Kitu imetushangaza sana ni vile bei ya school fees imepanda, uniform, kila kitu, transport.
Ni kutokana na hali hii ambapo sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba hawazidi kuumia kwa bidhaa kupanda bei wakati shule zinapofunguliwa. Kwa upande wao, wamiliki wa maduka ya kuuzia bidhaa hizo walihimili wingi wa wateja huku wakiwa na kila sababu ya kutabasamu kufuatia ongezeko maradufu la mauzo.
The business is increasing, we have more shoppers and we are happy.
Maitamasha, KTN Leo, Nairobi.